Watahiniwa wa kidato cha nne mwaka 2024 wameanza rasmi mtihani wao wa kitaifa KCSE leo hii. Watahiniwa takriban 900,000 wakianza mtihani huu na somo la Kiingereza na kemia.
Mtihani wa mwaka huu una tofauti kubwa kwa sababu mpaka karatasi imeandikwa jina la mwanafunzi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa na visa vichache sana.
Waziri wa Elimu Julius Migos akisema kuwa mikakati kabambe imewekezwa kuzuia visa vya udanganyifu katika mtihani huu, ikiwemo jina la mtahiniwa kuandikwa kwenye kijikaratasi cha maswali ya mtahiniwa.
And any person therefore who is found compromising the integrity of the examination will be dealt with within the law. I also wish to remind the personnel involved in the administration of the examination and teachers on their professional call and urge them to desist from engaging in any activity that may be against the regulations of proper administration of examination. Appropriate legal action will be taken if they are found to abet examination malpractices.
Katibu mkuu katika wizara hii ya elimu Belio Kipsang akidokeza kuwa wanatarajia mtihani huu kufanyika bila shida yoyote, kwani wamehakikishia wazazi na hata wanafunzi kuwa usalama umewekezwa katika maeneo tofauti nchini.
Mambo ya Tana River, vile mnajua, tumekuwa na multi-agency team yenye wamehakikisha kwamba hiyo shida ilikuwa huko, that communal problem that was there, we have tried to manage it and I know it has been managed. I want to thank our colleagues at the Ministry of Interior because they have stabilized that region. Lamu, as at now, I know we are doing fairly well in Lamu. More than any other time, this time we are delivering an exam without so much panic.
Aidha, walimu wameonywa dhidi ya kujihusisha na udanganyifu wa mtihani huu. Mwenyekiti wa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia akidokeza kuwa iwapo walimu watakamatwa kwa kujihusisha katika visa vya udanganyifu, basi sheria itachukua mkondo wake.
Whether it is the examiners, the supervisors, or the center managers, we have vetted them. But in the unlikely event that something happens and it touches on our teachers, of course, the criminal aspect will take its place. But as professionals, the Code of Regulation for Teachers takes effect, and our teachers have been briefed on the same, as well as briefed on what KNEC expects of them as they got contracted.
Mtihani huu unatarajiwa kukamilika tarehe 22 mwezi Novemba. Mary Kyalo, Undugu TV.